Dakta, hujambo mtazamaji, ni saa 10 kamili majira ya alasiri saa za Afrika Mashariki. Karibu kwenye taarifa za MBIUWIKENDI, ni kujuzi yaliyoibuka na kugonga vichwa vya habari. Jina langu ni Hadia Mwasiwa. Na mtazamaji, tuking'oa nanga tunaanza na taarifa ya kutumainisha ambapo mwili wa Tom Okwach, mchimba migodi aliyekwama kwenye mgodi wa dhahabu wa Abimbo ulioporomoka kaunti ya Siaya, hatimaye umeondolewa katika mgodi huo miezi 7 tangu ajali hiyo kutokea. Okwach alikwama katika mgodi huo ulioporomoka tarehe 2 mwezi Disemba mwaka uliopita. Mwili wake uliondolewa katika mgodi huo kutokana na juhudi za wachimba migodi wadogo wadogo katika eneo hilo. Alikwama ndani ya mgodi huo pamoja na wenzake 9, ingawa 8 waliondolewa wakiwa hai.
Okay, kenye imetupea mtisha ni kwamba unajua sisi kama watu ambao tulikuwa tukifanya kazi pale, sisi wenyewe ndio hiyo kisa ilitupata hapo na Okwach. So Okwach ni mtu tulikuwa tunamjua, na sasa tuliona tu kwa moyo wetu ni vipi tunaweza kuwa tunaacha mmoja wetu kwa shimo na sisi tunaenda sababu kwa njia moja au nyingine, unaona. So tukasema pana, tukakuwa koti moja, tulikuwa watu karibu 21 hivi, 22 exactly. Tukasema inafaa tukae chini tuongee, tuzungumze na tupate jinsi ambavyo tunafanya nini, tunaweza tafuta Okwach. So tukawa tu na bidii ya kufanya kazi usiku na mchana tukijaribu kutafuta mwili, lakini leo hii, siku ya leo tumefanikiwa kupata mwili wenyewe.
I'm very, very, very proud of my team. Actually, they've tried their level best to reach to a success. It's very always hard to record a success, but we've recorded it today. And today we say that we will be walking heads high because we've managed to retrieve the body that was left by the government that they couldn't, but today the body is out. So my request to the government is that if actually we be the government that look on the welfare of the people of Kenya, they should look at these experts that I have today. Yeah, because they go here today, all day in, day out, there's geologists graduating from universities. But they work in the towers in Nairobi. They work in towers in Kisumu. But what they learn in the practical part is here. They've never come. So the government should actually come in with policies to aid us, actually, so that we can realize. Because I'm actually aware that the government can do that, but they have been very adamant in enacting this process.
Na mtazamaji, bila shaka kupatikana kwa mwili wa Tom Okwach kumeipa faraja familia yake baada ya kusubiri na masononeko kwa zaidi ya miezi 7. Na tukiachana na hayo, tuzamie hili ambapo mtu mmoja aliuawa na wengine kadhaa kujeruhiwa baada ya kugongwa na gari moja ambalo lilikuwa likiendeshwa kwa kasi katika eneo la kutoka kwenye barabara ya mwendokasi ya Nairobi Expressway huko eneo la Mlolongo, kaunti ya Machakos. Kwa mujibu wa mamlaka ya kitaifa ya ujenzi wa barabara kuu KENHA, dereva wa gari hilo alikuwa akiliendesha kwa kasi ya juu wakati akikaribia lango hilo la kuondoka kwenye barabara. Ajali hiyo ilisababisha uharibifu mkubwa wa miundo msingi ya barabara hiyo pamoja na kuharibu magari kadhaa.
You're in this car. Lucky you. Everyone came out alive. Yeah. So what happened? Hizi ziliruka zikakuja hivi. Hiyo ni kuruka hii.
Na mmiliki wa baa moja katika kijiji cha Karuku eneo la Mbeere Kusini ambaye anashukiwa kuuza pombe iliyosababisha vifo vya watu wanne amekamatwa. Kamanda wa polisi eneo hilo Gregory Mutiso amesema mshukiwa ambaye ni mwalimu mstaafu aliyetambuliwa kwa jina la Peter Wanyota alikamatwa hapo jana jioni na kwa sasa anaendelea kuzuiliwa katika kituo cha polisi cha Makutano. Baada ya kukamatwa, mshukiwa aliwaelekeza maafisa wa polisi hadi eneo alilokuwa ameficha chupa 49 za pombe aina ya Santa King Ice iliyosababisha maafa hayo.
Na wale wanaenda in possession. Unajua trafficking ni yule anauza na possession ni yule anapatikana hivi hapo. Nikupatia statistics ile wale.
Huyu mtu anaitwa Simon Kariuki aliitisha chupa ya kwanza. Wakati alimeza aliuliza, hii pombe mwalimu umetoa wapi na ndio kali? Na mimi nikavumilia yangu nikakunywa, lakini wakati nilikunywa sikurudi hapo. Sasa huyo Simon Kariuki nilimuacha wapi? Hapo. Na mimi nikaenda nyumbani.
Leo tuliamka asubuhi mapema, tumefanya msako kijiji yote mpaka karibu mtoni Tana huko river huko mahali tulipata habari pombe hiyo ilikuwa imeenda kufichwa, na tumeweza kupata chupa zile zilikuwa zimetupwa kwa gunia huko, tumekuja nazo hapa kwa station. Ni pombe inaitwa Sanda King Ice. Wananchi wale walikunywa, walituambia ya kwamba ukikunywa ilikuwa wanasikia ni kali sana, sio pombe ya kawaida. Wale walienda hospitali, mmoja alifariki hospitali, wawili walifariki nyumbani, na mmoja wa mwisho alifariki jana hospitali. Ile watu wamefariki ni watu wanne. Ni pole kwa familia. Mahali waliuziwa pombe, hiyo club tulifunga hiyo siku tuliingia hapa on Thursday.
Maonyesho ya kilimo katika kaunti ya Machakos yamekamilika baada ya siku 4 za maonyesho ya bidhaa mbalimbali kutoka kwa wakulima wa kaunti tatu za Ukambani. Kauli mbiu kwenye maonyesho hayo yakiwa uvumbuzi wa kiteknolojia kwenye kilimo na biashara. Katika maonyesho hayo, Wakenya wamehimizwa kuhakikisha kuwa wanatumia kawi safi ili kuendeleza mafunzo ya masuala ya kawi kuu. Kampuni ya Rerek ambayo ilikuwa mojawapo ya kampuni zilizoshiriki na inayohusiana na masuala ya kawi iliendeleza miradi zaidi ya 300 kwenye kaunti hizo tatu. Na tukiachana na masuala ya kilimo, mgombea mwenza wa kiti cha ugavana wa tiketi ya chama cha Jubilee kaunti ya Kajiado, Joseph Manje, amewadai wakazi wa eneo la Kitengela na kaunti hiyo kwa jumla kuwachagua viongozi ambao wanaweza kuwajibikia uongozi wao. Manje ambaye anataka kuwa naibu wa gavana wa zamani David Nkedianye anasema kwamba kaunti ya Kajiado imebaki nyuma kimaendeleo kwa sababu ya uongozi ambao haujawahi ama haujali maslahi ya wananchi wake.
Kajiado North gũkũ kuma ndokire no ndĩ na kũrĩa ningĩ ndatiga rĩ gũkĩagĩra makĩ rĩu njokaga Patie mmoja wangu tu, unajua kuna wamama wawili watatu wako hapa na kuna ambaye kila mama anapewa 10 bob, alafu mbunge, alafu.
Mimi nawatuma kazi muhakikishe ya kwamba this area is sealed. Wewe ukiuza soko kabla hujauzia mtu unamwambia na hapa tunasema Kidenya na maji, Kidenya na maji, eh? Kabla hujamuuzia viazi unamwambia hapa lazima tujiokoe.
Tumeamua kuchagua yule atatufanyia kazi bila ubaguzi, sababu hata sisi tumejionea yale amekuwa akiendelea hapo awali, na sasa tunataka Kitengela mpya na mambo mapya. Tunachagua ule kiongozi tunajua atatupeleka mbele kwa mwongozo mzuri, bila ukabila, bila chochote.
Viongozi tumekuwa tukiwachagua, wanakuja wanasema watatusaidia, ikifika siku ya siasa ndio wanarudi. Hatuonagi hizi siku zingine, hatuonagi viongozi wetu, na ukabila imekuwa mingi sana. Wanachagua wengine, wanaacha wengine, ukabila umekuwa mwingi sana hapa Kajiado. Kwa hivyo tunataka tuchague kiongozi mwenye atasaidia Mkikuyu, atasaidia Mmasai, atasaidia Mkamba, Mjaluo na hana ukabila.
Na mtazamaji, kufikia hapo niruhusu nichukue pumziko fupi, ila nitakuwa narejea na taarifa zaidi ndani ya muda usiokuwa mrefu. Usibanduke ulipo.